Bana, maisha ni safari ndefu sana. Hakuna ajuaye kesho yake. Hakuna ambaye anafahamu nini ambacho kitaenda kutokea baada ya masaa mawili ama limoja. Kesho ni fumbo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anafahamu nini ambacho kitaenda kukutokea ama kitaenda kukupata. Hii inarejea kwa producer Bacteria ambaye ni producer mkali sana kutokea hapa nyumbani Tanzania na ameshafanya kazi na wasanii wengi kutokea hapa Bongo. Producer ambaye alipata matatizo makubwa sana. Unajua, kwenye maisha kama ambavyo nimeanza hapo, maisha ni fumbo kubwa sana. Hakuna ambaye anajua kesho yake, lakini si kesho tu, hakuna ambaye anafahamu ni nini ambacho kitaenda kumtokea baada ya masaa mawili ama lisali moja. Bacteria alikuwa anatoka nyumbani, anatoka kwenye mihangaiko yake na kurejea nyumbani. Kwa bahati mbaya, wakati yuko njiani akavamiwa na watu ambao hawakufahamika, ambao walikuwa ni vibaka, walikuwa wanataka kumpora. Sasa kwenye kumvamia wakampiga na kumjeruhi, na kwenye video hii s2kizzy anasema walimchoma na visu, kitu ambacho kilipelekea kumradhi producer huyo kupooza mwili na maisha yake kuhamia kitandani. Sasa siku ya jana mtayarishaji wa muziki huyu kutokea hapa nyumbani Tanzania s2kizzy alifunga safari kutokea hapa Dar es Salaam kwenye ofisi zake za Pluto ambazo zinapatikana pale Mbezi Africana na kuelekea Tanga ambapo alienda kumtazama ama kumtembelea producer huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bacteria. Kiukweli nilivyotazama video hii ama we pia ukitazama video hii itakugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajaribu kufikiria, nilikuwa ni mtu ambaye nimekamilika, natembea vizuri, nafanya mishe zangu vizuri, lakini watu tu ambao wenye tamaa tu za kupata pesa na nini wakakuvamia, wakakuchoma visu na wakakuharibia future yako, alafu unamwona mwanao yule ambaye mnafanya mishe moja na nini anadunda. Kuna namna fulani hivi lazima utajisikia vibaya, utajisikia uchungu, utalia. Na ukitazama video hii, producer Bacteria alishindwa kuvumilia akawa analia, you understand eh? So s2kizzy alienda kumtembelea na kumpelekea baadhi ya vitu, lakini pia na kumtia moyo kuwa bado safari ni ndefu na anaweza kufanya kitu ambacho Mungu amekusudia yafanye.
Sasa hebu msikilize s2kizzy ama tazama safari ya s2kizzy ilipoanzia mpaka akafika Tanga ambapo alienda kumtazama ama kumtembelea producer Bacteria. Tazame hapa.
Habari za sasa hizi jamani bana, naitwa s2kizzy, nipo hapa mbele yenu kuambia kwamba natoka muda huu naelekea Tanga kwenda kumuona producer ambaye anaitwa Bacteria. Wengi wenu mnaweza mkawa hamumfahamu, lakini watu kwenye industry wanamfahamu. Ni producer ambaye amepata matatizo, ameparalyze, amepata stroke au tunaweza kusema kupooza. Alikuwa anatoka studio usiku, shughuli zake za production anafanyia Tanga. So alikuwa anatoka studio usiku anarudi nyumbani. Bahati mbaya njiani akakutana na vibaka, wakamvamia, wakamjeruhi, wakamchoma nadhani visu vya mgongo kama yeah, so kutokana na hiyo akaparalyze, akapata stroke au akapooza. So natoka kwa ajili ya kwenda kumuona. So right now natoka Pluto naelekea Tanga. Charlie. Odi odi.
Yeah, my brother, so yeah, bro, so happy to see you, my brother.
Ah, Shwari. I'm so happy to see you too, man.
Yo, my brother.
You good?
Yeah, for real, my brother.
Tuko pamoja. Usilie sasa, usilie. Usilie Bacteria. Mimi mwanao simekuja, usilie ndugu yangu. Mitihani ya Mungu sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu. Melody zinapigwa.
Yeah, my brother, yeah.
Melody inabidi ziendelee kupigwa.
Terrier.
Back to the Terrier. Batman.
Hey, bad man.
Bado kuna producer anamweza huyu hapa Tanga hapa. Kuna mtu anamweza Bacteria.
Hamna, hamna, hamna.
Kuna mtu anakuweza? Hawakuwezi baba, hawakuwezi. Hawakuwezi, wewe mtu mbaya.
So be.
La. Maniga, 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 maniga.
Nah.
Terrier.
Good, man.
Nadhani umetazama kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video, namna ambavyo S2kizzy alivyoenda kumtembelea producer huyo Bacteria. Lakini pia nimeona maoni ya watu wengi sana wakiwepo Master Diamond Platnumz, Harmonize na wengineo wengi wakimpongeza S2kizzy kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia nimeambiwa kuwa Diamond Platnumz amejitolea kumpeleka India producer huyu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu. Unaweza kuona ni namna gani wasanii wana ushirikiano kwa kiasi hicho. Tumeona kama S2kizzy ameweza kufanya jambo hili, lakini pia S2kizzy si mara ya kwanza, ni mara kadhaa nimeona akijitoa kwa jamii yake. Mfano amekuwa akijitolea kuwarekodia wasanii bure kabisa wale ambao hawajapata nafasi, nikimaanisha upcoming artists. Lakini pia hili nalo naweza nikasema ni kubwa sana kwa S2kizzy kutoka Dar es Salaam na kwenda Tanga kwa ajili ya kwenda kumwangalia producer mwenzake, kitu ambacho kimeweza kuibua watu wengine wa kuweza kumsaidia, kama hapo Diamond amejitolea kumpeleka India kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. So big shout out nyingi sana ziende kwa S2kizzy, lakini pia kwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameamua kukifanya kwa mtu wao ama kwa producer Bacteria. Ningependa nione maoni yako hapo chini, una comment gani kuhusiana na hiki ambacho S2kizzy amekifanya? Lakini pia nakupa homework wewe ambao unanisikiliza, unitajie ngoma ambazo producer Bacteria amezifanya, alafu ukizitaja hapo chini mimi nitakuja nitakupa zawadi ambayo nitakuwa nimeweka kwa ajili yako, au sio? Bana, hii ni PMTV2, ni kukumbusha tu kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe, lakini pia kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Ukienda Instagram ukiandika PMTV2 unatufollow pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia michongo bado ipo PMBet, huko unaweza kujishindia magari. Kuna Toyota Harrier kwa wale wanangu wacheza games zile, kuna Aviator na nyinginezo nyingi, lakini pia kuna wale watu wa mikeka, kuna Toyota ST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Cheza mikeka mara nyingi, cheza mara nyingi games ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kujishindia magari, lakini pia na pesa taslim. Mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye. Bye bye.